Warumi 8:37, soma tena.
Ninarudia kusoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe.
Lakini katika mambo hayo yote
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda
tunashinda na zaidi ya kushinda
na zaidi ya kushinda
kwa yeye aliyetupenda.
kwa yeye aliyetupenda.
Amina.
Tunaye aliyetupenda ndiye anayetuwezesha kushinda yote.
Amen.
Ndiye anayetuwezesha kushinda yote.
Amina.
Unaye aliyekupenda?
Amen.
Unamfahamu huyu?
Amina.
Mtu mmoja akaimba akasema, Yesu nipende leo kuliko jana. Yesu alishakupenda. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lisurubiwa kwa ajili yako. Alimwaga damu kwa ajili yako. Unataka Yesu akupendeje? Halo?
Amina.
Ukiita jina la Yesu linafanya kazi.
Amen.
Unataka Yesu akupende kwa namna gani?
Ndiyo.
Akubebe mgongoni kama mtu ndio ujue Yesu anakupenda? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Leo ninaamuru Yesu akupe nguvu ya ushindi.
Amina.
Upokee nguvu ya ushindi leo.
Amen.
Leo nataka nikuombee Yesu akupe kila kitu, Yesu akupe ushindi.
Amen.
Katika kila jambo la maisha yako Yesu akupe ushindi.
Amina.
Yesu akupe ushindi.
Amen.
Sema napokea roho ya ushindi leo.
Napokea roho ya ushindi leo.
Sema napokea roho ya ushindi leo.
Napokea roho ya ushindi leo.
Sitakuwa mtu wa kushindwa.
Sitakuwa mtu wa kushindwa.
Sitakuwa mtu wa kukanyagwa.
Sitakuwa mtu wa kukanyagwa.
Nitakuwa mtu wa kushinda.
Nitakuwa mtu wa kushinda.
Nitakuwa mtu wa kushinda.
Nitakuwa mtu wa kushinda.
Ninaye aliyenipenda.
Ninaye aliyenipenda.
Ninaye aliyenipenda.
Ninaye aliyenipenda.
Lazima nishinde.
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 Andika nguvu ya ushindi. Nguvu ya ushindi. Leo nataka nikuombee Yesu akupe nguvu ya ushindi, upate kushinda katika maisha yako.
Amina.
Sema tena amen. Sema nguvu ya ushindi. Sema nguvu ya ushindi.
Nguvu ya ushindi.
Uko tayari kupokea nguvu ya ushindi?
Amina.
Yesu alishinda. Yesu alishinda kila kitu. Hata njaa Yesu alishinda.
Amen.
Yesu alishinda mauti. Yesu alishinda maadui zake. Yesu alishinda wachawi. Ngoja nikupe mfano mzuri.
Ndiyo.
Unajua mnyama yupi kati ya wanyama wote ambaye ni mshindi? Mnyama gani? Simba ni nani? Ni mshindi, si ndio?
Amen.
Lakini je, nikuulize swali. Ina maana simba ana nguvu kuliko wanyama wote?
Hapana.
Kwa nini simba anakuwa ni mshindi? Hata Yesu akaitwa simba wa kabila la Yuda.
Amina.
Yesu ni simba wa kabila la nini?
La Yuda.
Yeye ni simba. Amen.
Amen.
Yesu akaamua mpaka awe ajiite mfano wa simba. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu ni mshindi. Simba ni mshindi.
Amen.
Simba ni mshindi. Tena simba kafupi, unajua simba ni mfupi sana.
Ndiyo.
Halo? Unajua ukitaka kuzungumzia nguvu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ili ushinde lazima uwe hodari.
Amina.
Rudia nilichosema.
Ili ushinde lazima uwe hodari.
Rudia nilichosema.
Ili ushinde lazima uwe hodari
Na uwe shujaa.
na uwe shujaa.
Na uwe nini?
Shujaa.
Shujaa. Halo? Sifa ya simba. Simba si kwamba ana nguvu kuliko wanyama wote, lakini simba ni hodari kuliko wanyama wote.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Yeye ni hodari. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Na haogopi hata mnyama akiwa mkubwa namna gani.
Ndiyo.
Anajua yeye ni hodari.
Amen.
Yeye ni mfalme.
Amina.
Simba anajijua ni mfalme.
Amen.
Lakini kuna wanyama wakubwa, kuna linyama kubwa linaitwa tembo.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini tembo sio hodari.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Lakini simba ni hodari.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Wewe ukiwa ndani ya Yesu, Wewe ni hodari.
Ndiyo. Amina.
Wewe ni mshindi. Wewe una nguvu zaidi ya wote. Sema tena amen. Nisomee kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11. Nisomee pale. Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11.
Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
E Bwana Yesu, ukuu wako na uweza na utukufu na kushinda
Sema na kushinda.
na kushinda
Bwana Yesu anasema, Bwana Yesu, na nguvu zako na ukuu wako na uweza wako na kushinda. Endelea.
na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, E Bwana Yesu, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote.
Na enzi.
Amina.
Bwana Yesu, nawe umetukuzwa.
Ndiyo. Amina.
Sema Yesu ametukuzwa.
Yesu ametukuzwa.
Sema Yesu ametukuzwa.
Yesu ametukuzwa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unaona hata Agano la Kale Biblia inasema Yesu ametukuzwa.
Ndiyo. Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Kutukuza maana yake ni kuonyesha nguvu zake. Ni kuonyesha nini?
Nguvu zake.
Nguvu zake.
Zake.
Ndio maana ya kutukuza. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Lakini kusifia, unamsifia mtu kutokana na uzuri wake alivyo. Unajua ukisema Bwana Yesu asifiwe, yani unamsifu.
Ndiyo.
Lakini kutukuza maana yake unaonyesha mamlaka yake, unaonyesha ukuu wake.
Ndiyo. Amen.
Napenda sana neno la Kiingereza. Kutukuzwa, kumtukuza Yesu inaitwa to glorify. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
We glorify his name. So we are not praising only. We glorify. Kuonyesha ukuu wake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hapa anasema Yesu yeye ni ukuu, ni uweza, ni utukufu, ni kushinda, ni enzi, ni kwa maana vitu vyote vilivyopo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako.
Amina.
E Bwana Yesu, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Usikubali udhaifu. Mwambie mwenzako usikubali udhaifu.
Usikubali udhaifu.
Mwambie usikubali udhaifu.
Usikubali udhaifu.
Halo. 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 Ni sawa na simba. Naye simba yuko hivyo hivyo. Akitaka kuwinda, ndio maana shetani naye anaitwa simba ngurumaye.
Ndiyo.
Simba akitaka kuwinda au anataka kula nyama, kula mnyama mwenzake. Halo?
Amen.
Anachofanya simba anajificha kwenye kichaka.
Ndiyo.
Afu anatafuta kundi la wanyama.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Kama ni nyumbu, kama ni swala, kama nyati, vyovyote vile. Anatafuta lile kundi, afu anajificha.
Ndiyo.
Akishajificha, alafu anaunguruma, analishtua lile kundi. Akishalishtua lile kundi, linaanza kukimbia.
Amen.
Simba naye ananyanyuka, anaanza kukimbiza.
Ndiyo.
Sasa anaangalia wa mwisho na dhaifu, ndo anakadaka.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Hivi umenielewa sawa sawa?
Amen.
Umeelewa sawa sawa?
Amina.
Umewahi kujifunza ni kwa nini mnyama hawezi kuwinda bila kufukuza, bila kukimbiza? Yaani mnyama ili aweze kuwinda lazima kwanza akimbize, alafu ndo adake.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Huu ni mfano mzuri wa maisha yetu ya kiroho.
Amina.
Shetani hawezi kukumeza, hawezi kukuwekea mauti, hawezi kukuwekea magonjwa. Lazima kwanza ahakikishe amepata udhaifu kwako.
Amen.
Ukimpa nafasi, Biblia inasema usimpe shetani nafasi.
Ndiyo.
Ukimpa nafasi atatumia ule udhaifu. Sema tena amen. Sasa unaweza kusikia tu kichwa kanagonga, kanauma ka kichwa. Halo.
Amen.
Badala ya kuanza kukemea ile hali, unakimbilia hospitali au unaenda kupata paracetamol unakunywa. Halo.
Amina.
Ghafla unasikia kichwa kizito, hali mbaya, unakimbizwa hospitali. Kufika kule ndo kabisa, maana umeenda mahali pao, hali inaanza kuwa mbaya.
Amen.
Halo.
Amina.
Siku moja tawafundisha habari, kuna umuhimu sana.
Ndiyo.
Yaani mahali popote, kwa mfano hapa madhabahuni tayari kuna anga la uzima.
Ndiyo. Amina.
Nasema tayari kuna anga la uzima.
Amen.
Hello, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Madhabahu ina anga la uzima.
Amen.
Anga la uzima lipo kwenye madhabahu, mahali ambapo watu wanaomba na kupokea uponyaji na kufunguliwa, kunatembea anga la uzima.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana siku zote, siku zote ukitangulia kwenye madhabahu lazima Yesu akupe uzima. Usitangulie kwenye anga la mauti, anga la magonjwa, hapafai. Kanisa lina mochwari, lakini hospitali na nini?
Ndiyo. Ina mochwari.
Halo?
Amina.
Kwamba Bwana ikishindikana kuna mahali pa kuhifadhi. Halo?
Amen.
Lakini kanisani, madhabahuni ni mahali ambapo utaombewa kwa bidii zote ili uzima utawale ndani yako,
Amen.
kwa sababu hatuna mbadala.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Shetani anapotaka kukuataki huwa anatafuta udhaifu.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana Biblia inasema kinyonge hakitaingia mbinguni.
Amen.
Sema kinyonge, kidhaifu hakitaingia mbinguni.
Kinyonge, kidhaifu hakitaingia mbinguni.
Hebu nisomee kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, tusome mstari wa sura 21 mstari wa 27. Nisomee pale.
Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 27.
21 27 nisomee pale.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba kwake kamwe, sema kamwe, sema kamwe, hakitaingia kinyonge, hakitaingia kidhaifu, hakitaingia kinyonge.
Kamwe. Kamwe. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lazima ukiri ushindi wa Yesu. Amen. Kuna mambo mawili ya muhimu sana kwenye maisha yako ili upate ushindi.
Ndiyo.
Uko tayari niyataje?
Amen.
Uko tayari niyataje?
Amina.
Uko tayari niyataje?
Amen.
Moja, usiogope jambo lolote hata kama linatisha kwa macho yako.
Amen.
Usiogope. Ndio maana sisi watumishi wa watu tunamwombea mtu uangalie hata kama anapumulia mrija. Yaani hauogopi kile unachokiona kwa nje. Don't fear from what you see. Watu wengi wanaogopa kwa kile anachokiona. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Alo. Alo.
Amina.
Ndio maana wanadamu wengine anaweza akamwangalia mtu akaona huyu mtu wakufa kabisa, lakini akaishi.
Ndiyo. Amen.
Kwa sababu macho yako hayataki kuogopa kwa kile unachokiona ambacho unaona kinakutisha.
Amina. Amen.
Lakini jambo la pili, hizi ni siri za ushindi. Jambo la pili, chunga maneno yako, tamka ushindi.
Amen.
Hata kama unaona kuna udhaifu, tamka maneno ya ushindi kwako. Jifunze kutamka maneno ya ushindi.
Acha kusema maneno jamani nitakufa tu, utakufa kweli. Halo? Acha kusema jamani hali yangu ni mbaya, itakuwa mbaya kweli. Halo? Jamani wameniloga, yani ndo watakumaliza. Halo? Jifunze macho yako yasiogope mambo yanayotisha ukimtumaini Yesu. Usiogope hali ulionayo au mazingira ulionayo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini jambo la pili, maneno yako. Chunga maneno yako yawe maneno ya uzima. Hata kama unaona kwenye ukoo wenu ni kuna umasikini sana, hebu wewe kiri utajiri, kiri mafanikio. Halo? Hata kama daktari alikuambia una ugonjwa fulani, ugonjwa ni mgumu, ugonjwa ni hatari, anza kukiri kwamba wewe sio mgonjwa na ule ugonjwa hauwezi kuwa hatari kwako, kwa sababu Yesu ana nguvu kuliko huo ugonjwa.
Amen. Amina.
Anza kujifunza kukiri mambo makubwa.
Amen. Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema tumbo lako litashiba maneno ya kinywa chako.
Ndiyo. Amina.
Hiyo ni mithali.
Ndiyo.
Hiyo ni nini?
Ni mithali.
Kwamba tumbo lako litashiba maneno ya kinywa chako.
Changu. Amen.
Ukisema jamani siwezi, hutaweza.
Amina.
Ukisema jamani ninaweza, na utaweza kweli.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafanya biashara.
Ndiyo.
Unafanya biashara.
Ndiyo.
Mahali popote.
Ndiyo.
Unapofanya biashara.
Ndiyo.
Hata kama unaona biashara yako inayumba yumba, haiendi vile unavyotarajia, wewe kiri tu kwamba hapa lazima nitafanikiwa, na kupitia hii biashara nitafanikiwa na nitapata tu wateja.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninapokea roho ya ushindi Maishani mwangu.
Ninapokea roho ya ushindi maishani mwangu. Ninapokea roho ya kushinda maishani mwangu.
Ninapokea roho ya kushinda Maishani mwangu.
Saa hii na muda huu ninapokea ushindi.
Saa hii na muda huu Ninapokea ushindi.
Ninapokea ushindi kwa jina la Yesu.
Ninapokea ushindi Kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya kushindwa, ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa, ya kurudi nyuma, ya kuchoka, haina nafasi katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika maisha yangu, Ninatamka ushindi katika uchumi ushindi, katika kazi ushindi, katika ndoa ushindi, katika huduma ushindi, kila eneo ushindi, Ninaita roho ya ushindi.
Ninakataa ya kushindwa, ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa, ya kurudi nyuma, ya kuchoka, haina nafasi katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika maisha yangu. Ninatamka ushindi katika uchumi ushindi, katika kazi ushindi, katika ndoa ushindi, katika huduma ushindi, kila eneo ushindi. Ninaita roho ya ushindi.
Hebu anza kuomba, ita roho ya ushindi kwenye maisha yako. Yesu akupe ushindi katika kila eneo. Mwambie Yesu, ninaamini kuanzia sasa napokea ushindi. Katika afya pokea ushindi, katika kazi pokea ushindi, katika ndoa pokea ushindi. Yesu akupe ushindi. Usiwe mtu wa kuona udhaifu, usiwe mtu wa kuona kushindwa. Yesu akupe ushindi sasa. Pokea ushindi kuanzia sasa. Unapokea kwa jina la Yesu. Yesu anakutendea. Roho ya ushindi inatawala ndani yako. Roho ya ushindi inatawala ndani yako. Yesu anakutendea sasa. Unapokea sasa. Roho ya ushindi inakaa ndani yako. Yesu anakutendea. Yesu anakufanikisha. Yesu anakuinua sasa. Ni zamu yako ya kipekee, ni wakati wako wa kipekee. Yesu anakutendea sasa. Roho ya ushindi inatawala ndani yako. Roho ya ushindi inatawala ndani yako. Lazima upokee.
Ninapokea ushindi kila mahali.
Utashinda katika masomo, utashinda katika kazi, utashinda katika interview, utashinda katika biashara, utashinda wakati.
Ninapokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninapokea ushindi kuanzia sasa. Ninapokea ushindi kuanzia sasa. Ninapokea ushindi kuanzia sasa.
Hebu ita roho ya ushindi kwenye ofisi, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye maisha yako.
Ninapokea kuanzia sasa.
Ita roho ya ushindi.
Kristo. Ninaita roho ya ushindi.
Ushindi ni roho, na roho hii ni ya Yesu. Ninatamka ushindi kwako. Mwambie Yesu, wewe umeushinda ulimwengu, hata wewe unaenda kushinda uchumi, unakwenda kushinda kwenye nyumba yako, unakwenda kushinda katika kazi, watoto wako watashinda, watashinda katika masomo, watafanikiwa.
Ushindi kuanzia sasa. Ninapokea kila mahali.
Ninatamka roho ya ushindi. Hebu ita roho ya ushindi.
Ninapokea roho
Kuna watu hawaiti roho ya ushindi hapa. Nasema endelea kuita roho ya ushindi kwenye maisha yako. Usiwe katika hali mbaya, hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, hali ya kurudi nyuma.
ya ushindi. Ninaita roho ya ushindi wakati huu.
Yesu anakupa ushindi. Yesu anakupa ushindi.
Ninaita ushindi kila mahali.
Ni wakati wako wa kupokea ushindi. Ni wakati wako wa kupokea ushindi. Ni wakati wako wa kupokea ushindi. Pokea ushindi kuanzia sasa. Moyo wako unapokea ushindi. Kazi yako inapokea ushindi. Unapokea ushindi sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu mikono yako juu. Halo.
Amen.
Kazi ya shetani.
Ndiyo.
Kazi ya shetani.
Ndiyo.
Mojawapo.
Ndiyo.
Ni kupanda uharibifu.
Amina.
Ni kupanda nini?
Uharibifu.
Ni kupanda nini?
Uharibifu.
Ni kupanda nini?
Uharibifu.
Kupanda nini?
Uharibifu.
Hakuna uharibifu utakao kuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye mwili wako hakuna uharibifu utakao kuweza.
Amina.
Kwenye uchumi wako hakuna uharibifu utakao kuweza.
Amen.
Yesu ananiambia hapa, waambie wavunje roho ya uharibifu. Mkemea, vunja kila roho ya uharibifu kwenye maisha yako.
Amen.
Haribu kabisa, haribu kabisa wakati piga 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 piga. Kila roho ya uharibifu ikemee, kemea, kemea kabisa.
Amina.
Haina nafasi kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Uharibifu wa magonjwa, uharibifu katika uchumi, uharibifu katika nyumba, uharibifu katika ndoa. Hiyo roho ya uharibifu ivunje kabisa. Haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi. Ndoa yako haitaharibika, uchumi wako hautaharibika, maisha yako hayataharibika, mwili wako hautaharibika.
Ninavunja kila roho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Endelea kuvunja roho ya uharibifu, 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 endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Ninavunja kila roho ya uharibifu. Ninavunja kwa jina la Yesu. Ninaiondosha wakati huu. Ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiondosha wakati huu. Ninavunja kila roho ya uharibifu. Ninavunja.